Kumpa tuzo yake.
Eh?
Yes. Kamati ya tuzo imeona uwivu kumpa tuzo ya MVP Pedro Pacome Zouzoua, lakini bado anazidi kuwaumbua mpaka dakika hii. Yaani una hata haya. Unajua kumnyima Pedro Pacome Zouzoua inahitaji uwe na roho ngumu sana. Ndio.
Lakini si wengi hawajapewa.
Sambamba na hayo, mimi imeniuma sana mdogo wangu kama Jean Charles Ahoua, unamdhulumu tuzo mpaka dakika hii. Haiwezekani. Yaani tuzo ina gharama gani kwa TFF na mikutano ambayo anaifanya kuipeleka mpaka Kahama? Haiwezekani. Pedro Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye. Amini ninachokuambia, Pedro Pacome Zouzoua, yaani fanya kama sasa unamtupia Simba afu ndio kesho mechi na Azam, Simba anashinda goli nyingi sana. Amini ninachokuambia, Pedro Pacome Zouzoua ni habari nyingine.
Yaani kama unamweka Simba against Azam sasa Pacome
Yes. Mechi inakuwa nyepesi sana, nyepesi sana. She Pacome Zouzoua ana kila kitu. Ana uwezo wa kutumia ufundi, ana uwezo wa kutumia mbinu, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kutumia akili. She ni mchezaji ambaye ni full package Pedro Pacome Zouzoua.
Kwa namna nyingine hapa nikikupa nafasi sasa kama mchezaji complete player katika ligi kuu ya NBC unitajie ni wachezaji wangapi au mchezaji gani ni complete kabisa?
Mimi kwangu mchezaji ambaye amekamilika kabisa kama vile ambavyo unavyodai wewe ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ni full package kwangu mie kama Pedro Pacome Zouzoua, hakuna. Yaani kwa wachezaji ambao wanaocheza ndani, she hasa Pacome unamfananisha na nani? Utakuwa ni mwenda wazimu wa kutupwa milembo na kupokea asubuhi. Ndio uhalisia. Pedro unamfananisha na nani? Unamfananisha na nani? Ana kila kitu anakupa, na ni ngumu Pedro Pacome Zouzoua kupotea.
Wanasema huko nyuma Anicet Oura.
Sasa Anicet Oura bado ana kazi ya kufanya kwa sababu ukiangalia ndo msimu wake wa kwanza ambao ameingia tena dirisha dogo. Anicet Oura ili awe kama Pedro Pacome Zouzoua anapaswa kujifunza misimu miwili. Ndio uhalisia. Unaitikia kama dua?
Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Umesema hapo kwamba ukimchukua Pacome ukamweka Simba kesho anacheza na Azam, basi mechi inakuwa nyepesi sana. Kwenye kikosi cha Simba pale inabidi akachukua nafasi ya nani sasa?
Yaani Pedro Pacome Zouzoua katika wale wote ambao wanacheza attack midfielders wa Simba, hakuna anayemweka benchi. Huo ndio uhalisia. Ima unataka ama utaki.
Wajichague. Kwa wajichague.
Wajichagua wao wenyewe. Kwa sababu najaribu kuangalia moja kati ya wachezaji ambao najaribu kuangalia ndani ya Simba Sports Club ambaye ni wa moto kweli kweli ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu mmoja kina Oura 70 wale.
Eh?
Yes, huo ndio uhalisia. Naweka mdahalo popote pale yoyote mwandishi wa habari aje.
Mbona alikuwa apate nafasi sasa?
Kwa nani?
Katika michezo ambayo imepita.
Nisikilize, acheni siasa.
Anaanzia nje.
Elie Mpanzu alikuwa na changamoto zake. Elie Mpanzu hakuna kumweka benchi Simba. Hakuna. Huyo Oura unayomsema we, Elie Mpanzu kichwa umekitibu vizuri. Ametulia, hadai chochote. Elie Mpanzu ni habari nyingine shaka.
Kwani matatizo yake ni nini chuma cha Mjerumani?
Alikuwa na changamoto zake za kifamilia, lakini hata mizinguo ambayo namna ambavyo ilivyo propaganda ndani ya Lunyasi, lakini moja kati ya wachezaji bora ambao mimi chuma na wakubali, Elie Mpanzu. Wao, moja kati ya wachezaji bora sana.
Kibisawala.
Kibisawala. Huwezi kumfanyisha Kibisa nani Libasse Gueye na Elie Mpanzu. Wewe umechanganyikiwa. Elie Mpanzu apotee kiwanjani sheke.
Eh?
Elie Mpanzu hatari. Yaani mchezaji full package ndio Pedro Pacome Zouzoua. Goalkeeper full package ni Djigui Diarra.
Yeah.
Huyo hana mpinzani.
Kiungo full package, maana tumalize sasa hapa.
Si ndio Pedro Pacome Zouzoua, kwani kuna kiungo gani mwingine?
Kiungo striker, I mean striker. Na kuna kiungo mkabaji.
Striker kwa namna ninavyotazama. Yaani striker unamsemea wewe. Striker ambaye kakamilika. Yaani weka tuweke. Anaingia Depu. Depu ni striker ambaye ukimpa nafasi hawezi kukukosa.
Mfupa huu tunamalizia kiungo cha chini. Maana hapo Pacome juu, kiungo wa chini hapo.
Of course mpaka dakika hii kwangu kiungo mwenye uwezo wa kucheza bora katika eneo zima la namba 6 bado wote hawajitafuta kwenye ligi yetu, sijamuona. Bado hakuna, bado sijamuona.
Hakuna top.
Najaribu kuangalia, yani Kibangala yule ambaye alikuwa ni MVP, hakuna aliyemfikia. Yani kiungo mkabaji wa chini halisia kama yani Kibangala yule ambaye alikuwa MVP kwenye ligi yetu mpaka dakika sijamuona. Hawa wote ni mapambano ya utangulizi.
Do.
Wote hao naoona mimi.
Bwana, kesho ni Pasaka.
Yeah.
Kuna bonge moja la game hapo.
Yeah.
Azam FC wakiwapokea mnyama Simba Sports.
Yeah.
Lakini tuanzie kwanza kwenye viingilio ambavyo msemaji ameonekana kuvilalamikia kwamba mzunguko ni 15,000, ni kikubwa sana.
Yeah.
Ni kama wanafanywa ujuma vile wameona.
Of course Simba wamekuwa wakijinasibu miaka yote kwamba ni watu ambao hawapendi vya bure. Na hili mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Unaposema wewe upendi vitu vya bure, leo unalalamika shuka moja la Kimasai na mkono mmoja weka juu, maana yake una hali mbaya vibaya mno. Ndio uhalisia. Hii ni aibu kubwa sana. Klabu kama ya Simba kulalamika 15,000. Si ndio? Jamani, vizuri vina gharama. Sio wanasemaga uwezi kumuona Aura bure. Sasa unalalamika nini?
Wamesema ongezeko limekuwa la ghafla sana.
Hapana, wao
Kutoka 3,000, 5,000 mpaka 15,000.
Uzuri ni kwamba bodi ya ligi haijainyima klabu yoyote kupanga inachotaka kwenye swala zima ya viingilio. Kwani mara ya kwanza ukaenda mkoani huko mzunguko 10,000? Si ndio? Si wao wanaingia?
Ndio.
Huu ndio muda wana Simba wanapaswa kututhibitisha kwamba wao ni washabiki ambao wanaipenda Simba kwa hali na mali. Unaelewa vizuri? Lakini haya yote ni kwa sababu walimchangia 4,800 mtoto watu Nickson Kibabage.
Do.
Lazima ulalamike. Ni mambo ya hovyo kabisa. 15,000 unalia. Kiingilio cha kawaida kabisa. Mimi nimesikitika kuona Azam FC wameweka kiingilio cha kawaida hiki.
Na kesho sikukuu.
Yes, na ni weekend kubwa hii. Toa pesa ukaangalie timu. Kizuri kina gharama. Nimesikitika sana kuyaona haya. Lakini inabidi tumuonee huruma. Unapokwenda kukashifu wachezaji ndio hao unakwenda kulalamika mambo ya ovyo kabisa. Ovyo. Sikutegemea mimi. 15,000 unalia. Wewe Afcon utaingiza watu kweli Afcon hapa? Haiwezekani. Wana Simba wanapaswa kututhibitishia kwamba wao wanaipenda timu yao kwa hali na mali. Wanipata vizuri. Na nilikuwa nimekaa hapo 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 kwenye mechi, nimepata taarifa kwamba Harris amepata taarifa, anaomba msaada. Anaombwa msaada ili watu wapate viingilio vya free. Na amesema atatoa wakimfuata, hamna shida. Harris engineer, rais wa Yanga.
Sasa kiufundi penyewe kuelekea kwenye huo mchezo, kwa namna ambavyo unautazama. Mchezo wa kwanza mnyama akipoteza kwa mabao mawili, lakini kesho anasema anakuja kivingine kutokana dirisha dogo amefanya maboresho ya maingizo mapya ambayo wanajinasibu sasa hivi wao ndio timu ambayo ina timu bora kabisa.
Nachoweza kukisema ni kwamba kuelekea Mzizima Dabi, hii mechi ili iwe bora zaidi, kwanza naheshimu ubora wa Ibenge na kikosi chake. Pili, naheshimu ubora wa kocha Steve Barker na kikosi chake cha Simba. Of course wote wanacheza vizuri, lakini Azam inacheza vizuri kuliko Simba. Licha kuwa Simba ina wachezaji ambao wana uwezo wao binafsi wa kuamua game. Hilo siwezi kulipinga. Ili kukuchukua twende twende, wana uwezo mzuri sana. Sasa huo ni umakini wa Azam, wanakwendaje kukutana na Simba. Lakini ili mechi iwe bora zaidi, kama vile ambavyo tumeshuhudia favoritism katika ratiba, waamuzi kwenye mechi ya kesho wao ndio wana kila sababu ya kutupa mechi bora. Lakini kama wakivurunda, hii dabi itakuwa mbovu kwa sababu ya waamuzi. Waamuzi wakitenda haki, mechi itakuwa nzuri sana. Of course, Ibenge amekuwa bora sana kwenye mechi kubwa kubwa. Ni mechi ambazo Simba wanapaswa kuwa na umakini pia, kwa sababu Simba nao wamekuwa na changamoto ya kuruhusu magoli wanapokutana timu ambayo inayofika kwenye eneo lao. Halikadhalika hata kwa Azam pia. Kwa nachoweza kukisema ni kwamba waamuzi wakiamka vizuri kwenye mechi hii, tashuhudia mechi nzuri sana. Lakini kusema kwamba moja kwa moja Simba inakwenda kushinda au Azam inakwenda kushinda, huko ni kuagua wazi wazi. Na hata nyeti watu watakuchukua. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba waamuzi wanapaswa kuwa bora zaidi kwenye hii mechi. Hamsi nishike mabega sasa. Unaelewa vizuri. Waamuzi wanapaswa kuwa bora kwenye hii mechi. Lakini moja kati ya mechi ambayo natumai itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana.
Ndio.
Yes.
Kupelekwa Chamazi kubadilishwa kama manake game ya kwanza ilichezwa kwa Benjamin. Wanachezea cha Chamazi. Kuna mabadiliko kiufundi. Unaona hii inaweza kaathiri chochote kwa timu kwa maana ya kwenye kucheza?
Of course Azam kwenye uwanja wake inakuwa ni ya moto sana. Na Azam katika uwanja ambao unaoipa timu kuweza kucheza vizuri inafanya vizuri pia sana. Halikadhalika hata kwa Azam. Lakini hii ni mechi ya Azam na ndio maana hata viingilio wamepanga wao. Kwa kikubwa ni kwamba nachoweza kukisema ni kwamba ni umakini wa Azam wao wenyewe. Ni umakini wa Azam wao wenyewe kwa sababu of course Simba kama ikishinda bado mtuhumiwa yuko bado mahabusu, hawezi kutoka gerezani. Lakini naamini kwamba ubora wa Simba, Azam wanapaswa kuwa nao na umakini mkubwa mno, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi muda wowote, licha kuwa hata Azam nao wanao, lakini najaribu kuangalia advantage ya Simba waliokuwa nayo kupitia waamuzi, kwa sababu nishaanza kuona madudu mengi sana kwenye mechi za Simba, mengi. Waamuzi wamekuwa wakifanya ovyo mno, ovyo kabisa. Hata katika mechi iliyopita ya Coast, Mwamuzi mechi ya Coast haina pressure, hatoi penalti, hatoi kadi nyekundu, ni mambo ya kihuni kabisa. Sasa kwenye mechi ya Mzizima Dabi ambayo ina pressure, Azam ina wachezaji bora, Simba ina wachezaji bora. Hapa ndio maana nikasema waamuzi ndio wana mamlaka ya kutupa mechi bora. Sitegemei kwamba hii mechi itakuwa ni kama netball. Filimbi kila muda. Waache wasome game inataka nini. Basi.